Pia Thamarat TV ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata historia mbalimbali za wasanii wa kaswida hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kazi mpya ambazo wamekuwa wamezitoa, ndio sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata kazi zao mpya. Mimi naitwa Omar Salum, lakini siku ya leo ni exclusive interview naweza nikasema hivyo, na moja ya wasanii kutoka visiwani Zanzibar. Wengi wanamfahamu kwa jina la Halawa au Prince Halawa, lakini jina lake halisi anaitwa Mohamed Omar Mohamed. Ndivyo ambavyo ameniambia, nilikwambia kwamba kwa siku ya leo nitakuwa na Prince Halawa au Mohamed Halawa kama ambavyo wengi tunamfahamu kwa jina hilo. Kikubwa tunataka kushare tu experience toka pale kuanza, lakini naamini tulishawahi kuzungumza naye, kuna vingi alituahidi, lakini pia kuna vingi ambavyo alikuwa akitamani kuvifanya. Je, amefikia wapi hadi hivi sasa toka pale ambako tulizungumza naye? Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Alhamdulillah, mbona kinyonge sana?
Hali yangu kidogo si nzuri.
Pole sana.
Shukran.
Okay, kikubwa leo tunataka tuanzie kwenye Prince Halawa. Au ili neno Halawa au Prince Halawa lilitokea wapi? Kwa sababu jina lako halisi ni Mohamed Omar Mohamed. Prince Halawa lilitokea wapi?
Kutokana na kazi ambayo naifanya, kwa sababu ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo sanaa inahitaji uende nayo vile vile kisanaa ili kujipush mwenyewe na jina lako lizidi kukua. Sasa huwezi kutumia Muhammad Omar katika sanaa. Kwa unapotumia unatafuta jina ambalo litaendana na kisanaa zaidi pia inakuwa ni vizuri. Yeah, kwa hiyo Prince Halawa ni jina tu ambalo limekuja kisanaa zaidi.
Kuna mtu yote ambaye alikuchagulia hilo jina? Kuna vitu labda alikuwa anajua unavifanya akakwambia jina la Prince litakufaa, au mwenyewe tuliamua kujiita hivyo?
Ni mwenyewe tu niliamua kwa sababu watu wengi wanajiita majina. Kila mtu anajiita jina lake.
Okay, anyway, turudi hapa ambako tuliachia interview iliyopita. Ulisema unatamani sana kufanya kazi na Huraira, lakini ukasema unatamani sana kufanya kazi na Juhaina. Kuna juhudi zozote ambazo ulizifanya?
Yeah, tumeshaanza baadhi ya vitu na nilianza harakati harakati za kutafuta, lakini unajua kila mtu ana mambo yake na pilika zake. Huwezi kufanya mtu mambo yake yako right alafu ukampeleka left, unajua. So kila mtu ana mihangaiko yake, na nadhani ni mihangaiko tu ambayo napishana nao, lakini soon nahisi kitakuja kitu. Yeah.
Wewe na nani?
Hiyo ni surprise. Siwezi kusema nao, lakini kitakuja kitu soon.
Okay. Halawa amekuwa ni mtu wa kusifika sana katika mitandao ya kijamii ya kwamba ni mtetezi sana wa wanawake. Vitu vingi anavizungumza, kila akikizungumza anatetea wanawake. Kwa nini umeamua sana kubezi huko? Kuna nini siri hatukijui kutoka kwa Halawa kuhusiana na jambo hili?
Na mimi watu wengi sana wanajiuliza kuhusu hilo swali, wanataka kufahamu, lakini naweza kusema kitu kimoja kwamba sanaa ni ubunifu, na siku zote msanii mzuri ni yule ambaye atakuwa mbunifu. Na ukiangalia kaswidani, katika tasnia ya kaswida nashid ni watu ambao sana tumezoea kuzungumza sijui mtume, utukufu wake, sawa, tunafahamu kwamba mtume ni mtume, lakini jamii pia inataka kufahamu kuna vitu ambavyo hawajavisikia, unafahamu. Kwa hiyo ndio maana akili yangu sana nikatrain, yani nikaitupa sana, nikaona nitafute langu la kufanya, nizungumze mada zangu mimi mwenyewe ambazo hazizungumzwi.
Si kwenye kuimba tu, lakini hata tukifuatilia peji zako za Facebook tunakuta sana Halawa anatetea sana upande wa kina mama. Bado hujaniambia exactly hasa kwa nini umeamua kujikita huko.
Ni muhimu kutetea kwa sababu si mama zetu bwana. Kwa kila mtu anatetea upande wake. Mimi nimeamua kuwatetea.
Okay, anyway, turudi pia katika upande wa uimbaji wa kaswida. Hivi sasa wengi wameuzungumzia moyo kwa jina lako. Kazi nzuri niliiona ya kwako ya moyo, lakini Saidi Musa Huraira akishirikiana na Kudamu pamoja na Bob Shaki wameimba moyo. Nimeona pia kuna kazi kutoka kwa Asma Kipepeo moyo. Nimeona kazi kutoka kwa Hadija Sepetu moyo. Huu moyo una nini kwa wasanii wetu kwa hivi sasa?
Mimi naamini kwamba kila mtu anafanya kwa labda kwa sababu maalum. Nafahamu. Kwa kama mimi nimezungumza moyo, lakini ukiangalia moyo ambayo nimezungumza mimi ni tofauti na alivyozungumza Huraira, ni tofauti na alivyozungumza Asma.
Ukiangalia kwa unaweza kuzungumza kitu kama mimi si mtume watu basi unazungumza mtume. Lakini kila mtu anaongelea mtume kivyake. Unaona kaenda Maka, huyu anataka kuzungumza mtume alikuwa mzuri, sijui nini, yani kila mtu na kwa hiyo mimi nimetoa moyo kutokana na mambo yangu ambayo mwenyewe napitia. Unifahamu? Kwa sababu ukisikiliza moyo ya kwangu jinsi inavyozungumza ni kama mtu ambaye kapata na matatizo. Unaelewa vizuri? Kapata matatizo kwa pengine labda twende kwa pengine mke, unaona? Kaumizwa labda na mke wake wa ndoa. Kwa hiyo maumivu ambayo anapitia na kuwa nayo, kwa ndo jinsi ambavyo nimezungumza mimi. Kwa hiyo mbona kawaida.
Halawa amekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu hivi sasa. Alikuwa ni mtu wa kuachia kazi mara kwa mara, mara kwa mara, lakini kwa kipindi hiki tumekuona umekuwa kimya sana. Nini tatizo?
Kama nilivyozungumza mwanzo, hali yangu ya kiafya. Yaani ni muda mrefu sana nilikuwa hali yangu ilikuwa sio nzuri. Na hivi nilivyo sasa hivi naendelea na matibabu, lakini pia bado sijaumwa. Lakini kazi zipo nyingi, na inshallah na majaliwa kwa sababu sasa hivi nishaanza kuwa fit kidogo. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuingia location. Kwa hiyo tutarajie soon tutaweza kufanya hicho kitu. Utakuwa ni mwendo wa back to back kwa sababu ni muda mrefu sana hatujatoa kazi na watu wamekuwa wakitamani kuona kazi zangu. Kwa hiyo sasa hivi itakachokuja ni back to back. Yeah.
Okay, ugonjwa ni siri ya mgonjwa mwenyewe pamoja na dokta. Je, tunaweza tukafahamu nini ambacho kinamsumbua Halawa au imebakia kuwa ni siri yako pamoja na dokta wako?
Hayo ni siri yangu mimi kama muungwana. Siwezi kuweka hadharani.
Okay, turudi hapa katika upande wa uimbaji. Kuna kipindi nilikuona ulikuwa uko karibu sana na Alikiba. Nimeona ukimfuatilia sana, lakini pia unasema akikupa ushauri. Halawa na Alikiba, hawa watu wako?
Alikiba ni mtu wangu wa karibu sana, yani naweza kusema hivyo kwa sababu alianza kufuatilia kazi zangu kupitia Instagram. Nakumbuka nilikuwa niliposti kazi yangu, nakumbuka ilikuwa nashidi, na kama sijasahau ilikuwa nashidi nimetoa inaitwa Mtihani video. Alipoiona ile kazi alini text kupitia Instagram, akamsifia sana kazi yako nzuri, unafanya kazi nzuri, kwa sababu Ali ni mtu mfuatiliaji sana wa kaswida. Yani ni mtu ambaye anapenda sana kaswida, anapenda sana, na hata katika hadhara za maulidi mbalimbali baadhi yao anakuwa anahudhuria na kuhudhuria. Kwa hiyo tulianzia kule Instagram, text kule, lakini mwanzo sikuamini kwa sababu unajua mitandao watu wengi wajanja wengi, unaweza kumkuta Ali lakini unakuta wapo kama 200, unaona wote Ali, wote Ali. Lakini sasa nikakaa kama wiki nikamjibu, ndo nikamtext pale kuangalia katika nini yake kwamba nikamkuta kwamba ni yeye mwenyewe kabisa, kwa sababu sura kwa zinaonekana unazijua kwamba huyu ni mwenyewe, huyu sio mwenyewe. Kwa hiyo nilipomuona mwenyewe pale nikamwambia shukrani sana bro, asante kwa support yako. Akaniambia naomba namba yako basi. Kwa tunachat sana, hali yangu hivi, nikampa ya WhatsApp, ndo ulipoanzia ukaribu mimi na Ali. Kwa mpaka leo nashukuru, tukawa tunaongea, na hata juzi niliongea naye akarequest kuhusiana na hali yangu. Nikamwambia basi inshallah utapoa, inshallah hivi na hivi kusema. Yeah.
Tutaraji siku moja kuona kazi kati ya Halawa na Alikiba. Ushie kuzungumza naye kuhusiana na kumshirikisha kuimba nashid.
Bro, yani hapo sasa ni kama unaenda kuuza nguo katika soko la muhogo. Swali lako zuri. Inshallah hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana na mpangaji ni Mungu, unajua? Mpangaji ni Mungu. Yaani walikuwa ngapi wafanye hicho kitu.
Nimesema hivyo kwa sababu kuna wengi walikuwa upande wa pili wakaja wakarudi, na wengine wametubu moja kwa moja, wengine wamekuja wamerudi tena kule kule. Ndio maana nasema, je, kuna ushawishi wowote ambao labda ulishawahi kuufanya wa kumwambia Alikiba nataka kufanya kazi na wewe japo moja tu?
Kwanza nikwambie kitu, Ali kama nilivyokuambia, anapenda kitu na ni mfuatiliaji. Na hata ukikaa naye karibu basi muda mwingi sana Ali humkutii, yeye anaimba lakini humkutii kwamba sijui hata ukienda kwake hata kwao maisha yao hukutii kwamba ni mtu wa music, unaona. Kwa ukienda kama utakuta radio ndani au kama television, basi wako naye mawaidha, Qur'an, yani ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya dini. Sema unajua tena ndio hivyo.
Wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja. Kuna maneno yalikuwa yakizungumzwa pale tulipoona wewe ukianza kutoa maelezo kuhusiana na Alikiba, akasema sasa anataka kukutoa huku na kukuingiza upande mwingine. Wewe hili unataka kuwatoaje wasiwasi wale ambao walianza kuyazungumza yale, au yana ukweli ndani yake?
Hamna,